Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu, shirika madhabahu ya Siri za Biblia. Tunamshukuru sana Mungu ametujalia tumepata wakati mwingine mzuri mimi na wewe kuwepo hapa madhabahuni, na utaratibu wetu uko pale pale. Tunachokifanya ni kutengeneza na zaidi sana kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mungu akubariki sana kwa kuwa na ratiba ya mwendelezo wa maombi ambayo tuko nayo hapa madhabahuni, na ni maombi ya mfungo kwa Januari hii nzima, manake tutakamilisha siku ya 31 ya mwezi huu wa kwanza, ndio tutakuwa tunakamilisha maombi yetu ya mfungo. Kwa hiyo ubarikiwe sana ambaye umeendelea kuonyesha uaminifu. Nikusaidie kitu kimoja. Maisha ya mfungo ni kama wireless, niseme nini? Ni kitu ambacho ni wireless na kinahitaji kuwa connected ama kuconnect kitu kingine. Sasa unapoingia kwenye ratiba ya mfungo, manake unautiisha mwili wako, mwili wako unakuwa dhaifu, lakini mwili wako unakuwa hauna tamaa ya vitu vingine, lakini hali yako ya ndani ama roho yako inainuka, inakuwa active. Sasa Mungu anadili na roho, manake roho yako inapoinuka ndani, manake sasa inakuwa connected na roho wa Mungu. Kuanzia hapo kunakuwa kuna mawasiliano ya karibu sana kati ya wewe pamoja na Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, na kumpata yeye ama kuwasiliana naye, kuwa na ukaribu naye, ni lazima na sisi pia tuwe rohoni vizuri. Kwa hiyo unapoingia ama kuinuka kiroho na roho wa Mungu anakuwa active, anaingia kwako, manake mnakuwa connected na tayari vitu vyako vinaanza kwenda kwa vile ambavyo Mungu amekusudia viende. Unaona umuhimu wa maombi ya mfungo ilivyo ni muhimu sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Leo tumepata ratiba nyingine nzuri, saa 5 usiku tutakuwa hapa hapa kwa ajili ya kuendelea kumlingana Bwana. Na kitu kingine ambacho nataka nikisisitize hapa ni kwamba kuna vitu vya kujifunza. Biblia kama Biblia, kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, Biblia ni maelekezo, Biblia ni guidance, Biblia ni instructions, Biblia ni kitabu ambacho kinatupa format ya sisi kuishi sawa sawa na neno la Mungu, sawa sawa na Mungu anavyotaka ama Mungu anavyotutaka tuishi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kujifunza ndani ya Biblia. Si tu vile ambavyo Yesu alizungumza ama Mungu alizungumza, lakini pia kuna mifano ya watu ambao waliishi maisha mazuri, maisha matakatifu, na ni watu ambao tunaweza tukawaiga ama tukaangalia ni namna gani waliishi step by step, ili na sisi tuweze kuishi hivyo. Nilipata nafasi ya kujifunza kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo. Kama Yesu alikuja akasema nitawaachia msaidizi, wakati mwingine watu wengi wanaweza kujiuliza sasa kwa nini alikuja, si labda angekuja tu Roho Mtakatifu moja kwa moja. Maanake uwepo wa Yesu Kristo duniani ulikuwa ni kwa ajili ya kutuonyesha maisha ambayo tunapaswa kuishi kwa kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ile miaka kadhaa ambayo Yesu alioperate, alifanya kazi hapa duniani, ndio vitu vya kujifunza sasa. Aliishije, utaratibu wake wa maisha ulikuwaje, utaratibu wake wa maombi ulikuwaje, utaratibu wa kuabudu ulikuwaje, na vitu kama hivyo. Sasa hayo ndo maisha, yani Yesu kuwa duniani ilikuwa ni sisi kujifunza namna ya kuishi maisha matakatifu na maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana, kwa sababu kuna baadhi ya watu nataka tuwaangalie kwenye Biblia ambao ndo watatupa kama maelekezo ya namna gani sahihi ya kuishi. Ni kweli tunajifunza kwa Yesu, lakini pia kuna watu wengi sana ambao ni wanadamu kama sisi. Hata Yesu alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Wale watu ambao pia kuna vitu tunaweza tukajifunza especially kwenye eneo la maombi. Sasa juzi tulianza na habari ya Hana, yule mwanamke ambaye hakuwa na uzao na alikuwa anapitia manyanyaso sana kutoka kwa mwanamke mwenzake ambaye alikuwa anaitwa Penina, na vitu vingi vilijitokeza hapo mpaka Hana alipochukua hatua ya kumtafuta Bwana kwa bidii sana, kwa bidii sana. Na kuna hatua ambazo alizifuata wakati anamtafuta Bwana juu ya hitaji lake, na ndo hatua ambazo hata sisi pia tutaziapply kwenye maisha yetu ili tuweze kuona mkono wa Bwana. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mungu akusaidie sana. Leo usiku saa 5 tunakutana kwenye ratiba yetu ya ibada ya maombi, tunaita chumba cha maombi. Tutakutana pale kwa ajili ya kuendelea kusogeza mahitaji yetu mbele za Mungu kwa habari ya Januari, lakini pia kwa habari ya mwaka mzima wa 2024. Mungu anatupenda, ni kutakia wakati mwema na mfungo mwema pia. Tukutane baadaye. Shalom.